Tena wapenzi msikilizaji, wanafunzi na wapenzi wote wa lugha ya Kiswahili, na wakaribisha tena katika kipindi hiki chetu cha Tujifunze Kiswahili, kipindi ambacho huwa napeperusha hapa hewani ikiwa mimi wenu Ustadh Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima hapa jijini Nairobi. Na leo mpenzi msikilizaji, tutatazama vishazi. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, tutarajia mwanafunzi aweze kueleza maana ya kishazi. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, tutarajia vile vile mwanafunzi aweze kueleza sifa za vishazi. Dhana ya kishazi. Kishazi, mwanafunzi, ni kundi la maneno ambalo lina kima kimoja na kiarifu kimoja. Kwa mfano, baba analima shambani na mama anapika chakula. Hiyo ni sentensi ambayo baadaye tutakuja kuita sentensi ambatano. Baba analima shambani na mama anapika chakula ni sentensi ndio, lakini sentensi hii imeundwa kwa vishazi viwili. Kishazi cha kwanza pale ni baba analima shambani na kishazi cha pili ni mama anapika chakula. Hivyo sentensi yenyewe imeundwa kwa vishazi viwili. Mwanafunzi, kama tulivyotazama katika kipindi chetu cha awali, tulieleza kuhusu virai, na kama nikiwakumbusha tu ni kwamba kirai lilikuwa kundi la maneno ambalo lilikosa muundo wa kima kiarifu. Lakini tofauti na kishazi ni kwamba kishazi sasa ni kundi la maneno ambalo lina kima kimoja na kiarifu kimoja. Hivyo kishazi sharti iwe na kima na kiarifu. Sifa za kishazi. Sifa ya kwanza ni kwamba kishazi hupatikana ndani ya muktadha wa sentensi kuu. Kishazi hupatikana ndani ya muktadha wa sentensi kuu. Kwa mfano, wazazi walifika shuleni mapema lakini walimu walichelewa. Katika sentensi hiyo ambayo tutasema kuwa ni sentensi ambatano, ina vishazi viwili. Kishazi cha kwanza ni wazazi walifika shuleni mapema. Kishazi cha pili ni walimu walichelewa. Vishazi hivi viwili vimeunganishwa kiunganishi ambatani, ile kiunganishi lakini. Hivyo basi tunagundua kwamba vishazi haviwezi vikajitokeza peke yao. Kwa sababu vikiwa peke yao, kama ni kishazi huru itaitwa sentensi sahili. Sharti ipatikane ndani ya sentensi kuu. Pili ni kwamba lazima kishazi kiwe na kitenzi. Lazima kishazi kiwe na kitenzi, na sehemu hii tutaita kiarifu. Yaani lazima kishazi iwe na kiarifu. Na ndio maana tulisema kwamba kishazi lazima iwe na kima kimoja na kiarifu kimoja. Kwa mfano, ukapata sentensi kama vile wabunge hao wametulia na kikao kimeanza rasmi. Wabunge hao wametulia na kikao kimeanza rasmi. Katika sentensi hiyo, sehemu ya kwanza wabunge hao wametulia ni kishazi. Kikao kimeanza rasmi ni kishazi kingine cha pili. Hivyo sentensi hiyo vile vile ina vishazi viwili. Sifa ya tatu ni kwamba baadhi ya vishazi huweza kujitegemea na kujisimamia kama sentensi iwapo vitaondolewa katika muktadha wa sentensi kuu. Baadhi ya vishazi huweza kujitegemea na kujisimamia kama sentensi iwapo tutaviondoa katika muktadha wa sentensi kuu, hili hali vingine haviwezi. Kwa mfano, ukichukua sentensi kama vile kijana aliyecheza vizuri atatuzwa zawadi. Kijana aliyecheza vizuri atatuzwa zawadi. Katika sentensi hiyo tuna kishazi cha kwanza pale, kijana aliyecheza vizuri. Iki kishazi hakiwezi kujisimamia iwapo tutaiondoa kwenye muktadha wa sentensi huu. Yaani iwapo tutaandika tuseme kijana aliyecheza vizuri, bado kuna sehemu ambayo inahitajika ili kukamilisha sehemu hii kimaana. Lakini ukichukua sehemu hiyo ya pili, atatuzwa zawadi. Sehemu ya pili atatuzwa zawadi, au ukarejelea yule kijana ukasema kijana atatuzwa zawadi. Hii sehemu inaweza ikajisimamia kama sentensi sahili iwapo kitaondolewa katika muktadha kuu wa sentensi yenyewe. Sifa ya nne ni kwamba kishazi kinachoweza kujisimamia kama sentensi iwapo kitaondolewa katika muktadha wa sentensi kuu huitwa kishazi huru na huitwa sentensi sahili kikiwa sentensi inayojitegemea. Kwa mfano, mama anapika chakula na baba analima shambani. Tuchukue ile sentensi ya kwanza kwamba mama anapika chakula na baba analima shambani. Hiyo sentensi ilikuwa sentensi moja, tuliita sentensi ambatano. Mama anapika chakula na baba analima shambani, sentensi ambatano. Iwapo tutaiondoa, tuseme tuondoe kishazi cha kwanza ambacho tulisema ni mama anapika chakula. Tukiandika hicho kishazi peke yake pasi na kuingiza kwenye muktadha wa sentensi kuu, basi kitajisimamia kama sentensi sahili.
Sentensi sahili ni aina ya kishazi huru. Ni vile tu kishazi huru sharti ipatikane ndani ya muktadha wa sentensi kuu. Hivi wapo utaondoa kishazi huru katika muktadha wa sentensi kuu na tuiandike peke yake, basi kishazi hicho kitaitwa sentensi sahili. Sifa ya tano ni kwamba tofauti kati ya kishazi na sentensi ni kwamba kishazi hupatikana ndani ya sentensi, lakini sentensi hujisimamia kimuundo na kimaana. Kwa mfano, mtangazaji aliyepata tuzo alikuwa na tajriba ya miaka mingi. Mtangazaji aliyepata tuzo alikuwa na tajriba ya miaka mingi. Sentensi hii ni sentensi changamano. Nasema sentensi changamano kwa sababu imeundwa kwa kishazi huru na kishazi kitegemezi. Ukisema mtangazaji aliyepata tuzo, sehemu ya kwanza pale ni kishazi kitegemezi. Mtangazaji aliyepata tuzo. Tukiondoa kwenye muktadha wa sentensi hiyo, haiwezi kujisimamia kimaana, haiwezi kujikamilisha kimaana na kimuundo. Hivyo sema mtangazaji aliyepata tuzo ni kishazi tegemezi. Lakini ukichukua sehemu ya pili ukasema kuwa alikuwa na tajriba ya miaka mingi, yani mtangazaji alikuwa na tajriba ya miaka mingi, basi sehemu hiyo ni kishazi huru. Pili ni kwamba kishazi huwa na kima kimoja na kiarifu kimoja, lakini sentensi huweza kuwa na zaidi ya kima kimoja au zaidi ya kiarifu kimoja. Kwa mfano, wasichana walifunzwa kuchanja kuni, lakini wavulana walifunzwa kuwinda. Hiyo ni sentensi, na sentensi hii ina kima cha kwanza ambacho tuna wasichana. Kima cha pili ni wavulana. Hivyo sentensi hii ina zaidi ya vima viwili, lakini kishazi sharti iwe na kima kimoja. Hivyo hii ni sentensi ambatano ambayo imeundwa kwa vima viwili. Kima cha kwanza ni wasichana, kima cha pili ni wavulana. Kishazi cha kwanza pale ni wasichana walifunzwa kuchanja kuni. Kishazi cha pili pale ni wavulana walifunzwa kuwinda. Hivyo kishazi cha kwanza, wasichana walifunzwa kuchanja kuni, ina kima kimoja, lakini inapatikana ndani ya muktadha wa sentensi kuu ambayo ni sentensi ambatano. Sita ni kwamba vishazi hutekeleza majukumu ya kisarufi, kama vile kishazi inaweza fanya kazi kama kima. Kwa mfano, alichokuwa akisema ni kuwa vijana wana nafasi katika jamii. Alichokuwa akisema ni kuwa vijana wana nafasi katika jamii. Pale alichokuwa akisema ni kishazi tegemezi, lakini kinafanya kazi ya kiima. Ba ni kuwa kishazi kinaweza fanya kazi kama kielezi. Kwa mfano, hapo ndipo alipotaka. Hapo ndipo alipotaka. Katika sentensi hiyo, alipotaka pale ni kishazi kitegemezi, lakini kinafanya kazi ya kielezi au chagizo. Cha ni kuwa kishazi vile vile kinaweza fanya kazi katika sentensi kama kivumishi. Kwa mfano, ukapata sehemu kama vile ratiba iliyotayarishwa imepuuza baadhi ya masomo. Ratiba iliyotayarishwa imepuuza baadhi ya masomo. Katika sehemu hiyo, kishazi kitegemezi pale ni ratiba iliyotayarishwa. Ratiba iliyotayarishwa. Lakini ukitazama kishazi hicho kinafanya kazi ya kivumishi, yani kinavumisha nomino, kinaeleza zaidi kuhusu ratiba. Ratiba gani? Ratiba iliyotayarishwa. Lakini sehemu hiyo basi ndio kishazi kitegemezi. Maswali ya kudurusu. Katika kipindi hiki cha leo unaweza kukumbana na maswali kama vile, ukapewa swali la kwanza, bainisha vishazi katika sentensi zifuatazo. Bainisha vishazi katika sentensi zifuatazo. Ukapewa sentensi, mzee ambaye alinisaidia jana alikuwa mjanja mno. Mzee ambaye alinisaidia jana alikuwa mjanja mno. Katika sentensi hiyo, mzee ambaye alinisaidia jana ni kishazi kitegemezi, alikuwa mjanja mno ni kishazi huru. Hivyo hiyo sentensi ni sentensi changamano kwa vile imeundwa kishazi tegemezi na kishazi huru. Lakini kwa sababu swali limetuambia tubainishe, utazidondoa tu na uzionyeshe, useme mzee ambaye alinisaidia jana kishazi tegemezi, alikuwa mjanja mno kishazi huru. Ba, ukaambiwa Kiingereza ni lugha rasmi na Kiswahili ni lugha ya taifa. Kiingereza ni lugha rasmi na Kiswahili ni lugha ya taifa. Ukaambiwa ubainishe vishazi katika sentensi hiyo. Bila shaka utasema Kiingereza ni lugha rasmi ni kishazi huru. Kiswahili ni lugha ya kitaifa ni kishazi pia huru. Hivyo kuna vishazi viwili ambavyo vyote ni huru. Kiingereza ni lugha rasmi, kishazi huru. Kiswahili ni lugha ya taifa, kishazi huru. Sentensi yenyewe basi tutaita sentensi ambatano. Pili, ukapewa swali kama vile sentensi sahili ni aina ya kishazi huru, eleza.
Eleza tofauti kati ya kishazi na sentensi. Ukaambiwa sentensi sahili ni aina ya kishazi huru. Eleza tofauti kati ya kishazi huru na sentensi. Nilieleza awali kwamba tofauti kuu kati ya kishazi huru na sentensi ni kuwa kishazi lazima ipatikane ndani ya muktadha wa sentensi kuu, ili wali sentensi inaweza ikajisimamia peke yake na kujikamilisha kimaana na kimuundo. Tulieleza pia kwamba sentensi inaweza undwa zaidi ya kima kimoja, lakini kishazi sharti iwe na kima kimoja na kiarifu kimoja. Nne, ukapata swali kama vile tunga sentensi yenye kishazi kinachofanya kazi kama chagizo na pili kinachofanya kazi kama kivumishi. Kama chagizo unaweza tunga sentensi kama vile Bedui alipoacha kazi mjini alianza kuuza makaa. Bedui alipoacha kazi mjini alianza kuuza makaa. Ile sehemu Bedui alipoacha kazi mjini, kwa sababu vile imetumia po na ile po ni kiambishi cha wakati. Ile po inaonyesha kuwa hii ni sehemu ambayo inafanya kazi kama chagizo au kielezi cha wakati. Wakati upi Bedui aliacha kazi? Bedui alipoacha kazi mjini alianza kuuza makaa. Hivyo sehemu hiyo ya kwanza, Bedui alipoacha kazi mjini, ndio sehemu ya kishazi tegemezi ambacho kinafanya kazi kama chagizo cha wakati. Hivyo natarajia mwanafunzi kutunga sentensi kama hiyo, utumie po cha wakati. Na unaweza tumia sehemu ya pili, unaambia utunge sentensi ukitumia kishazi tegemezi kinachofanya kazi kama kivumishi. Katika swali hilo basi, natarajia wewe utumie amba au o rejeshi, maana vile virejeshi amba na o rejeshi vinarejelea nomino, yani vinavumisha nomino, vinaeleza zaidi kuhusu nomino. Hivyo tunge sentensi kama vile hojaji tuliyojaza ilikuwa na maswali funge. Hojaji tuliyojaza ilikuwa na maswali funge. Sehemu ile ya kwanza, hojaji tuliyojaza, ni sehemu ya kishazi kitegemezi ambacho kitafanya kazi kama kivumishi. Tumefika mwisho au tamati ya kipindi chetu cha leo. Natarajia kwamba kipindi hiki pia leo hii kimekufaa kweli kweli, na kukaribisha tena katika kipindi chetu kijacho. Lakini mpenzi msikilizaji, usisahau kubonyeza hicho kidude kilichoandikwa subscribe ili uweze kupokea vipindi vijavyo. Asante sana na karibu tena katika kipindi kijacho.